Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Leo ni siku ya sita au ni mfululizo wa sita wa somo hili. Kuna vita katika nyumba ya baba zetu ambayo inasimama katika ulimwengu wa roho na kutufanya tupitie mahali tunapopitia katika maisha. Hii vita inaachilia nguvu katika ulimwengu wa roho zinazotufanya tuishi maisha tunayoyaishi, inayotufanya tuwe kwa jinsi tulivyo. Lakini katika njia ya maombi au kwa njia ya maombi tunao uwezo wa kushinda hii vita na kutembea katika ushindi na kuvuka mahali ambapo tumekwama. Sasa ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Halafu maandiko yanaendelea kusema, yanasema sasa macho yangu yatafunguka. Maana yake macho ya Mungu yalikuwa yamefumba, lakini baada ya kufanya maombi haya, baada ya kufanya maombi ya toba na rehema, maandiko yanasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana yake kuna wakati watu wanafanya maombi lakini hakuna kitu kinachotokea. Kuna wakati watu wanaenda mbele za Mungu na kumlilia Mungu juu ya matatizo walio nayo katika familia zao. Wanamlilia Mungu juu ya matatizo walio nayo katika afya za miili yao. Lakini kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wasizoweza kuzieleza kwa maneno ya kutosha, wanashangaa kuona yale matatizo bado yanaendelea. Ni kama vile mbingu imekuwa chuma, yale maombi ni kama vile hayavuki dari iliyo juu ya vichwa vyao. Hakuna kitu chochote kinachotokea katika maisha yao, pamoja na kwamba wameomba na kufunga, lakini katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna uzito. Sasa maandiko yanatuambia masikio ya Mungu yatafumbuka na macho yake yatafumbuka, apate kuyasikiliza maombi ya watu watakaoomba. Bwana asifiwe. Na kitu ambacho kinasababisha maombi yasizae matunda au kitu kinachosababisha matatizo ya watu au matatizo ya familia yasiondoke ni kwa sababu ya ardhi imenajisika. Ardhi imenajisika kwa sababu maandiko yanatuambia wazi kabisa katika huu mstari anasema na kuiponya nchi yao. Na siku ya jana nikakwambia nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Na nchi inapopata shida, maombi ya watakatifu au maombi ya watu wa Mungu hayawezi kuzaa matokeo mpaka kwanza ardhi imepata kupona. Na kitu kimojawapo kinachofanya ardhi iugue au kitu kimojawapo kinachofanya ardhi inajisike ni mwanaume, kwa sababu yeye ni msingi. Ardhi inalaanika kwa sababu ya mwanaume. Ardhi inanajisika kwa sababu ya mwanaume. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 17, maandiko yanatuambia wazi kabisa namna ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na mwanadamu, namna ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na Adamu ambaye aliumbwa kuwa kama baba wa familia, lakini aliumbwa kuwa baba wa vizazi vingi, lakini pia alipewa nafasi katika ulimwengu wa roho ya kufanyika kuwa msingi wa vizazi vingi. Mungu anamwambia Adamu, anamwambia hivi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo jambo lolote ambalo mwanaume analifanya linaenda kuathiri ardhi iliyoko chini yake. Tatizo lolote linalotokea katika ardhi, uwe na uhakika kuna mwanaume ambaye alifanya kitu katika hiyo ardhi na ardhi ikapokea kile kitendo na ikaweka rekodi katika ulimwengu wa roho kwamba kuna jambo baya limefanyika katika eneo hili na hatuwezi kuachilia matunda katika ardhi hii mpaka atakapopatikana mtu ambaye ataenda kutengeneza boma, ataenda kutengeneza mahali palipobomoka. Bwana asifiwe. Sasa jambo la muhimu la kukumbuka kila wakati ambalo nataka nikwambie kabla hatujaingia kipengele cha leo ni hili: nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba, nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba si nguvu ambazo zinaondoka kwa maombi ya kawaida, si nguvu ambazo zinaondoka kwa maombi ya kukemea tu peke yake. Hapana, ni nguvu ambazo zinaondoka kwa maombi ya toba na rehema. Kwa nini maombi ya toba na rehema? Kwa sababu nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba Huwa zinakuwa zina uhalali wa kisheria wa kukaa mahali zinapokaa. Nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba huwa zinakuwa zina uhalali wa kisheria unaozipa mamlaka, unaozipa nguvu ya kukaa mahali zilipo. Sasa tumekuwa tukiangalia ishara za kimaisha zitakazokuonyesha ya kwamba nguvu za nyumba ya baba yako zinafuatilia maisha yako. Na tuliangalia tabia za kurithi kama ishara ya kukujulisha ya kwamba kuna nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinazofuatilia maisha yako. Na nilikupa mfano. Mfano wa kwanza nilikupa nyumba ya Lawi. Na nyumba ya Lawi ilikuwa ina matatizo ya hasira, lakini pia ilikuwa ina matatizo ya mauaji. Nikakupa mfano wa nyumba ya Ibrahim ambayo ilikuwa ina matatizo ya uongo. Kusema kweli ni mwiko. Uongo ulikuwa unatawala katika nyumba ya Ibrahim. Pamoja na kwamba walikuwa ni watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba kulikuwa kuna destiny kubwa ndani yao, lakini bado zile nguvu za nyumba ya baba zilikuwa zinawasukumiza kusema uongo. Na nikakupa mfano wa tatu wa nyumba ya Yuda ambayo tuliangalia jana, na nikakwambia nyumba ya Yuda ilikuwa inasumbuliwa na tatizo la uzinifu. Ilikuwa inasumbuliwa na tatizo la uzinifu. Na kuna maeneo mengi tulipita na nisingependa kurudia, lakini katika hili eneo ndipo ambapo unaona ndoa nyingi au familia nyingi zimepigwa katika ulimwengu wa roho. Unakuta kuna mwanaume ambaye ameoa kabisa na mke wake, lakini hawezi kutulia na mke wake, lazima aende akatafute mwanamke mwingine au wanawake wengine nje. Unaweza ukakaa ukazungumza naye, mkaweka vikao mkazungumza, lakini kile kitu hawezi kukiacha. Ukishaona kitu cha namna hiyo, lazima urudi katika misingi. Lazima ujue katika maisha ya huyo mwanaume au katika maisha ya huyo baba, kuna mahali katika historia yake kuna mtu alisimika msingi ambao uliachilia hiyo tabia au uliachilia hiyo roho ambayo ikamfuata mpaka huyo mtu na kuanza kumtesa. Anaweza akatubu, anaweza akalia kwa machozi, akaapa kabisa na kuapa, lakini mpe siku kadhaa, unamkuta na tukio jingine. Ukishaona kitu cha namna hii, ujue unatakiwa kuingia katika ulimwengu wa roho na kushughulika na msingi ambao ni nguvu inayotoka katika nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Na jambo hili unaliona si tu kwa wanaume, lakini pia unaliona hata kwa wanawake. Nilikwambia damu ya mtoto ni damu ya baba yake. Kwa hiyo kama mtoto amebeba damu ya baba na shetani anataka kuachilia kitu cha kiroho kifuatilie vizazi na vizazi, anahakikisha anamsukuma mwanaume kufanya tukio. Akishalifanya lile tukio, anakuwa amelifanya pamoja na watoto waliopo katika viuno vyake. Kwa hiyo huyu baba anapokuja kuzaa mtoto wa kike, yule mtoto wa kike katika ulimwengu wa roho, lakini pia hata kibiolojia, anakuwa ameibeba damu ya baba yake. Kwa hiyo anaanza kufanya tukio lile lile ambalo baba yake alikuwa akilifanya. Kwa hiyo unapoona katika ndoa, unapoona katika familia, mwanamke hawezi akatulia na mume wake, uwe na uhakika kuna mahali katika ulimwengu wa roho kuna msingi ulikuwa umesimikwa kipindi kirefu kilichopita, hata kama hajui, ambao huo msingi ndio unamsukumiza afanye kitu ambacho anakifanya. Na ndio maana hata Paulo alisema, lile nipendalo kulifanya silitendi, lakini lile nisilolipenda ndilo ninalolifanya. Basi ikiwa lile nisilolipenda ndilo ninalolifanya, sio mimi, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa nilikwambia nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba ni nguvu ambazo zinaleta madhara ya kimaisha. Si nguvu ambazo zinakuja leo na kutoka kesho. Ni nguvu ambazo zinakaa katika maisha yote mpaka atakapopatikana mtu ambaye ataingia katika maombi na kwenda kutengeneza mahali palipobomoka katika msingi uliosimikwa na baba. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie ishara ya pili. Ishara ya pili. Ishara ya pili ya kimaisha. Ishara ya pili ya kimaisha itakayokujulisha ya kwamba nguvu za nyumba ya baba zinafuatilia maisha yako. Ishara ya pili ni hii. Ni magonjwa ya kurithi. Magonjwa ya kurithi. Ishara ya pili ni magonjwa ya kurithi. Mfano ambao nataka nikupe ni nyumba ya Gehazi. Nyumba ya Gehazi. Nyumba ya Gehazi. Sasa andika kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Hii utaenda kusoma nyumbani, hii ni homework yako. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Hii ni homework yako, utaenda kusoma ukifika nyumbani. Lakini mimi nataka nisome Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Nitasoma mpaka mstari wa 27. Maandiko yanasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mkononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naaman. Naye Naaman alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, ni amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraim vijana wawili wa wana wa manabii. Uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani. Akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huo ndio wakati wa kupokea kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Maandiko yanasema hivi, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe historia kidogo kwa dakika chache, alafu tuingie katika maombi. Naaman alikuwa anasumbuliwa na tatizo la ukoma. Akasikia yuko nabii anaitwa Elisha, akaenda kumuona. Elisha akampa Naaman maelekezo ya namna ambavyo atapona shida iliyokuwa inamsumbua, shida ya ukoma. Akamwambia nenda kaoge mara 7. Akaoga, na maandiko anasema ngozi yake ikatakasika ikawa kama ya mtoto mchanga. Kama sehemu ya kushukuru, Naaman akachukua vitu, akachukua zawadi, akazipeleka kwa Elisha kama kusema asante. Elisha kama nabii na kama mtumishi wa Mungu alikataa kupokea zawadi za Naaman. Sasa unisikilize. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha, alikuwa ni right hand man, alikuwa ni mtu wake wa karibu, mahali popote ambapo anaenda wako pamoja. Sasa maandiko anasema Gehazi alipoona Elisha amekataa kuchukua zawadi za Naaman, ndani yake yeye alikuwa anazitamani, ndani yake yeye alikuwa anazitaka. Kwa hiyo akachoropoka, akatoroka, akaanza kumkimbiza Naaman. Alipofika kwa Naaman, Naaman akampa zile zawadi. Gehazi akachukua zile zawadi kwa siri, akaenda nazo nyumbani. Elisha akamuuliza, umetoka wapi? Akasema, wala sikwenda mahali, mimi nilikuwepo tu. Elisha akamwambia, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe ulipoondoka. Sasa ukoma wa Naaman utakufuata wewe na uzao wako hata milele. Maandiko yanatuambia hivi, alipozungumza namna hiyo, ule ukoma ulimpata Gehazi saa hiyo hiyo, ngozi yake ikawa kama theluji. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Hii ilikuwa ni adhabu ya kiroho iliyotoka kwa Elisha kwenda kwa Gehazi. Lakini hii adhabu ya kiroho haikwenda kwa Gehazi peke yake, kwa sababu Gehazi kama mwanaume, Gehazi kama baba, Gehazi kama msingi, alipopokea ile adhabu ya kiroho ilienda pia mpaka kwa watoto waliokuwa katika viuno vyake, katika uzao wake, milele na milele. Sasa nikuulize swali. Fikiri umekutana na mtoto wa Gehazi ambaye anasumbuliwa na tatizo la ukoma. Ameenda hospitali, ametibiwa, hajapona. Ameenda kwenye maombi, ameombewa, hajapona. Amefunga na kuomba, hajapona. Anakuja kwako anakuambia nina shida ya ukoma, imenitesa miaka na miaka. Unamsaidiaje? Unamsaidiaje? Fikiri umekutana na kitukuu wa Gehazi. Tangu amezaliwa anajua baba yake alikuwa na ukoma, babu yake alikuwa na ukoma, na yeye amezaliwa na ukoma. Ametafuta tiba kila eneo bila kupata mafanikio.
Ameomba na kuomba hajavuka, anakuja kwako anakuambia, nina shida ya ukoma, hata babu yangu ana shida ya ukoma, ninaomba unisaidie. Unamsaidiaje? Unamsaidiaje? Unasikiliza. Ukoma wa Naaman uliohamia kwa Gehazi pamoja na kizazi chake uliachilia roho ya magonjwa ya ukoma ya kurithi yaliyokuwa yanafuatilia kizazi chote. Magonjwa ya kurithi ambayo hayana dawa, ambayo hayasikii maombi. Uwe na uhakika katika ulimwengu wa roho, nyuma yake kuna nguvu ambayo imejificha inayoyasimamia hayo magonjwa au inayosimamia hayo matatizo, kuhakikisha kwamba hayamwachii mtu. Na hayo magonjwa ukitizama msingi wake utagundua kuna nguvu inayotoka katika nyumba ya baba. Kuna mahali kulikuwa kuna msingi ambao ulikuwa haujakaa sawa sawa, na shetani akapitisha hiyo shida, ikawa inafuatilia, haiondoki kwa maombi ya kawaida. Utajaribu kukemea, utakemea sana, lakini haitaondoka kwa sababu ina uhalali wa kisheria wa kukaa. Haiwezi kuacha, itafuatilia kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Elisha anasema utakuwa na ukoma vizazi vyako vyote milele na milele, mpaka atakapopatikana mtu wa kuingia katika maombi na kwenda kuomba toba na rehema na kumwambia Mungu, ninaomba toba na rehema, nimekuja mbele zako kama mtoto wako na mtumishi wako, ninasimama katika mahali palipobomoka, katika shida inayotutesa. Na ndio maana ukifuatilia matatizo au magonjwa ya kurithi, ukizungumza na madaktari wanayo lugha watakayokuambia. Sasa mimi nataka nizungumze nawe habari za mambo ya kiroho. Unapoona magonjwa ya kurithi, kikao ukizungumza na madaktari utakuta kuna ugonjwa wa pressure, hausikii dawa. Ukienda hata kwa daktari atakwambia ukweli tu, atakwambia kwa kweli utakunywa dawa maisha yako yote. Atakwambia magonjwa ya kansa au saratani kwa Kiswahili, magonjwa yasiyokuwa na dawa, hayasikii dawa, lakini pia ukiomba hayasikii hata maombi. Lazima ukishaona kitu cha namna hiyo ujue kuna nguvu imejificha katika ulimwengu wa roho inayotokana na msingi wa nyumba ya baba. Magonjwa ya athma, magonjwa ya kila aina ambayo hayasikii dawa, magonjwa ya sukari, pressure nimeshaitaja na mengine mengi. Ukishaona kitu cha namna hiyo, umeomba na kuomba, umefunga, lakini hakuna kitu kinachotokea, badilisha kidogo namna ya kuomba. Anza kushughulika na chanzo, anza kushughulika na misingi iliyosimikwa katika ulimwengu wa roho. Na msingi ambao Roho Mtakatifu anataka tushughulike nao katika somo hili ni msingi unaotoka katika nyumba ya baba yako. Kuna mahali kuna msingi ulisimikwa na ukafungua mlango katika ulimwengu wa roho, na huo mlango ukaachilia tatizo ambalo linapita vizazi na vizazi, linaenda miaka na miaka. Maandiko yanatuambia wazi kabisa ya kwamba Mungu hakuna kitu kinachomshinda. Na ndio maana maandiko yanasema wazi kabisa, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kama kwa Mungu hakuna neno gumu lolote asiloliweza, na amelisema kupitia neno lake, na wote tunaomwamini Kristo Yesu tunajua kwamba Mungu hawezi akasema uongo. Lakini bado katika maisha yetu kuna maeneo bado tunaona kwa kweli hata tukiomba ni kama vile maombi hayaendi mahali popote. Lazima tujue ya kwamba tunatakiwa kushughulika na msingi wa nguvu inayotoka katika nyumba ya baba yako. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, nataka nikupe mikakati. Kumbuka hili ni somo la maombi. Nataka nikupe mikakati itakayokusaidia kuomba hapa. Mkakati wa kwanza, omba toba na rehema kwenye malango. Omba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Mkakati wa pili, omba toba na rehema juu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu. Omba toba na rehema juu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu zilizofungua mlango wa magonjwa ya kurithi. Omba toba na rehema juu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu zilizofungua mlango wa magonjwa ya kurithi. Kabla sijakupa mkakati wa tatu, ngoja niseme kitu kwenye huu mkakati wa pili. Ziko sadaka ambazo zinatolewa katika madhabahu, na unakuta wale wazee wa familia au wazee wa boma au wazee wa kimila wanapoenda kutoa zile sadaka, unakuta ile miungu inakuwa inadai viungo fulani fulani kutoka kwenye miili ya wanyama. Unakuta wengine Miungu mingine inadai moyo. Kwa hiyo upeleki sadaka nyingine, unatafuta moyo wa mbuzi au moyo wa ng'ombe, unapeleka unaweka kwenye madhabahu. Miungu mingine inatafuta viungo vya figo, unapeleka ile figo kwenye madhabahu, ndipo ile miungu inapata nafasi ya kusikiliza shida yako na kukutendea unachotaka kutendewa, pamoja na viungo vingine, maini na vitu vingine. Sasa unisikilize, zile madhabahu zinapokuwa zinadai vitu vya namna hiyo, nia na madhumuni yake zinakuwa zinataka kutumia zile sadaka kama kiwakilishi cha watu wanaotoa zile sadaka. Maana yake ile miungu inapopokea zile sadaka, baada ya muda inaanza kudai vile viungo kutoka kwenye maisha ya watu. Na ndio maana kama sadaka zilizokuwa zinatolewa zilikuwa zinatolewa moyo wa wanyama, unakuta katika hiyo familia au katika huo ukoo matatizo ya moyo yanasumbua kizazi chote. Kama walikuwa wanatoa figo kwenye madhabahu, unakuta magonjwa ya figo yanatesa hicho kizazi chote. Kama walikuwa wanatoa maini kama sadaka kwenye madhabahu, unakuta ile miungu inaanza kudai maini ya watu katika kile kizazi au katika ule ukoo. Kwa hiyo unakuta watu wanasumbuliwa na hayo maeneo, wanaomba, wanapata matibabu lakini hawaponi. Lakini chanzo, msingi wake ni upo katika ulimwengu wa roho. Tunaenda pamoja? Sasa mkakati wa tatu wa maombi ni huu: omba toba na rehema juu ya maagano yanayosimamia magonjwa ya kurithi. Omba toba na rehema juu ya maagano yanayosimamia magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema juu ya maagano yanayosimamia magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema juu ya maagano yanayosimamia magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Na mkakati wa nne na wa mwisho kwa leo, omba toba na rehema juu ya madhabahu. Omba toba na rehema juu ya madhabahu zilizopewa kusimamia uendelevu wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Zilizopewa kusimamia uendelevu wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema juu ya madhabahu zilizopewa kusimamia uendelevu wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Kumbuka jambo hili mpendwa katika Kristo Yesu. Mungu aliye hai hashindwi na chochote. Kwa hiyo ninaomba ondoa wasiwasi kabisa. Na wewe unanisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, mahali popote pale ulipo, unafahamu ni magonjwa gani ambayo yanafuatilia familia yenu. Unajua ni kitu gani ambacho kinafuatilia ukoo wenu. Unajua na unafahamu kabisa ya kwamba sisi kwetu kwa kweli huu ugonjwa huo unaondoa sana watu. Fulani alikuwa na ugonjwa huo huo, fulani alikuwa na ugonjwa huo huo, fulani alikuwa na ugonjwa huo huo, na mimi nimefika umri huu nina ugonjwa huo huo. Ukishaona kitu cha namna hiyo, lazima ushughulike na misingi. Lakini kabla hatujaanza kukemea na kuvunja na kusambaratisha, hebu twende mbele za Mungu kumwomba rehema. Tusimame kama makuhani wa Bwana, tujinyenyekeshe. Maandiko yanasema kama tukijinyenyekesha na kuomba, Mungu ni mwingi wa rehema, atakwenda kusikia maombi yetu, atakwenda kuondoa. Kama ilikuwa ni adhabu ya kiroho, maombi ya rehema yanaenda kuondoa ile adhabu ya kiroho. Alafu rehema za Mungu zinafunika, neema ya Mungu inafunika, ili tukiomba Mungu anasikia, tukiomba milango inafunguka. Rimando robokos, rimandarabakos, rimo ramamanda rabakos. Tumwombe Mungu toba na rehema kwa ajili ya malango ambayo yalipitisha magonjwa ya kurithi katika familia. Inawezekana katika familia yako huna tatizo, lakini omba basi kwa ajili ya jirani yako. Rima samandarabakos. Emsema Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako nikishuka na kunyenyekea, nikishuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, nikiomba toba, nikiomba toba kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya kizazi changu na kwa ajili ya baba zangu. Ninaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi. Ninaomba toba kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi. Ninaomba usamehe, ninaomba usamehe misingi iliyoharibika, Iliyopitisha magonjwa ya kurithi. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayenipenda. Ninaomba unisikie, ninaomba unisikie, ninaomba unirehemu mtoto wako, ninaomba unirehemu mtoto wako, ninaomba usamehe Bwana, ninaomba urehemu katika jina la Yesu. Naenda mbele za Mungu, naenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba toba katika malango yaliyofungulia magonjwa ya kurithi katika familia. Oh, mwambie Mungu tumeumwa vya kutosha. Sema na Mungu, na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, sema na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, hii shida imepita vya kutosha. Kama ni pressure, tumeugua vya kutosha. Kama ni sukari, tumeugua vya kutosha. Kama ni kansa, tumekufa vya kutosha. Inatosha Mungu, tunaomba toba na rehema. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, rimomo simomonda robokos. Hakuna magonjwa ya mwanadamu, hakuna matatizo ya mwanadamu. Usikubali hilo tatizo, usilipokee kama ni la kwako, likatae. Mwambie Mungu, ninakataa shida hii, ninakataa pressure, ninakataa sukari, ninakataa kansa. Oh, rimomo mamamando robokos. Mwambie Mungu, rimomo simandarabashika. Oh, rimo simandarabakori mandarabakosira. Oh, Mungu, tizama watu wako. Sema na Mungu aliye hai. Mungu anasikia kilio chako, Mungu anasikia maombi yako. Mwambie Mungu, rimomo simondorobo simandarabashata. Oh, rimasamandarabakosira. Hayo malango yaliyoachilia magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu Kristo, tunaomba toba na rehema ya Bwana katika jina la Yesu. Chochote kilichofanyika katika haya malango kiasi ambacho shetani akapata mlango wa kupitisha magonjwa ya kurithi, Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Mungu ninaomba usamehe, Mungu ninaomba urehemu misingi mibaya iliyosimikwa na baba zetu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Bwana. Oh, rimasamandarabashita. Na sisi tunataka kupona, na sisi tunataka kuwa wazima. Oh, rimomo samamanda rabashima. Oh, rimomo simandarabako rimandarabakasira. Mwambie Mungu, mwambie Mungu aliye hai. Rimomo simandarabakosira. Oh, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo inayonena uzima, inayonena rehema, inayonena msamaha, ikaachilie msamaha kwenye maovu yote yaliyofanyika kwenye nyumba za baba zetu, kwenye maovu yote yaliyofanyika kwenye nyumba za baba zetu, kwenye nyumba za baba zetu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema. Mungu, ninaomba usamehe. Oh, limoshima na rabakosira, matatizo ya damu, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Matatizo ya moyo, tunaomba rehema. Matatizo ya upumuaji, asma, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Oh, tunatuma damu ya Yesu kwenye vizazi vilivyotangulia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita kwenye vizazi vyetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Beba ujumbe wa mioyo yetu, tunaomba rehema Jehova, utuhurumie watoto wako, utuhurumie watumishi wako. Hatuna Mungu mwingine, na ndio maana tunashuka na kunyenyekea mbele zako. Rimomo simandarabako rimandarabakasira. Oh, mwambie Mungu, mwambie Mungu aliye hai. Oh, kataa hilo tatizo, simama mahali palipobomoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hilo tatizo halitakiwi kufuata uzao wako, halitakiwi kufuata watoto wako. Rimomo simandarabashimandarabakosira. Oh, Oh, Mungu anaheshimu maombi yako. Mungu anaheshimu machozi yako. Na ndio maana maandiko yanatuambia wazi kabisa ya kwamba Hezekia alipoambiwa kwamba unakufa, alipoambiwa kwamba unaenda kufa, maandiko yanatuambia wazi kabisa Hezekia alielekea ukutani akalia sana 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 sana, na Mungu aliposikia kilio chake, alipoyaona machozi yake, alimwondolea uteka wake, alimrudishia miaka madaraja 15, miaka 15. Mungu anasikia. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Rimama mandarabasipa rimomo simandarabasi mandarabakosira. Oh, turehemu watoto wako, turehemu watu wako, rehemu e Bwana. Oh, rimashi mandarabakosi mandarabako